Habari za wakati huu mtazamaji. Karibu katika mfululizo wa makala zinazohusu utekelezaji wa majukumu mbalimbali ya Wakala wa Majengo Tanzania TBA. Leo tuko mkoani Kigoma ambako pamoja na mambo mengine tunaangazia jinsi TBA inavyotekeleza mradi wa ukarabati wa shule kongwe, tukijikita katika shule ya sekondari ya Kigoma yenye wanafunzi zaidi ya 400 iliyoanzishwa mwaka 1962 ikiwa chini ya kanisa Anglikana. Wakala wa Majengo Tanzania TBA una jukumu la kukarabati shule 10 hapa nchini zilizo katika mradi huo mkubwa unaotekelezwa na serikali ikiwa ni mkakati wa uboreshaji wa elimu hapa nchini. Shule ya sekondari ya wavulana ya Kigoma ina kidato cha 5 na 6 pekee na ni miongoni mwa shule kongwe hapa nchini zilizotoa wataalamu wa nyanja mbalimbali. Wakala wa Majengo hapa nchini TBA ndiyo taasisi iliyopewa jukumu la kuikarabati shule hiyo, na wanafunzi wanaosoma mahali hapa wanaeleza kwanza jinsi hali ilivyokuwa awali.
Kwa kweli hali ya shule ya Kigoma Sekondari haikuwa nzuri, hasa miundombinu mbalimbali, hasa choo, umeme na miundombinu ya maji, hali ilikuwa mbaya zaidi.
Kiukweli nilivyofika hapa kidato cha tano mwaka 2016 nilikuta hali ya maisha haikuwa vizuri, hasa maeneo ya kuogea, na maanisha mabafu, maji ilikuwa changamoto, tulikuwa tunatolewa hapa tunapelekwa ziwani kuchota maji. Kipindi kile tulikuwa tunaona maabara ni kama za kufugia popo, lakini sasa kwa kweli zinavutia sana.
Na mara baada ya kupata ushuhuda huo, hawakusita kuonyesha furaha yao mara baada ya TBA kukamilisha ukarabati.
Kiukweli uhalisia ulivyo, mazingira ya kujifunzia ni mazuri zaidi ukilinganisha na kipindi cha nyuma. Maji yapo ya kutosha, umeme uko vizuri kabisa. Vile vile na miundombinu mingine kama madarasa, mabweni imeboreshwa zaidi.
Maeneo ya kulala mabwenini kuko vizuri, wametuwekea vitu vizuri sana, umeme uko safi. Kwa hiyo in short niseme tu kwamba tunashukuru sana na tuna furaha sana.
Afisa elimu wa mkoa wa Kigoma Juma Kaponda anasema uamuzi wa serikali kukarabati shule hiyo pamoja na nyingine za zamani umeongeza ari kwa watendaji walio kwenye shule hizo, huku mkuu wa shule ya sekondari Kigoma Charles Magembe akisisitiza kuwa sasa deni walilonalo ni kuhakikisha wanatunza miundombinu hiyo.
Kwa mwanafunzi, saikolojia ya mwanafunzi kujifunza inatawaliwa na mambo mengi sana. Mbali tu na jitihada za walimu kufundisha na jitihada za mwanafunzi kujisomea, lakini mazingira yanavyoonekana kwa mwanafunzi yanamuongezea ari ya kusoma. Yaani anapojiona, kwa mfano shule kama hiyo ambayo ni kongwe, ina jina kubwa, ni ndio ya kwanza kwa Kigoma, inapoonekana mazingira yanavutia vile, yanamfanya mwanafunzi asome zaidi. Lakini inapoonekana shule ile kongwe, mazingira yake ya kusomea, majengo yamechakaa kuliko inafanana na shule nyingine ya hivi karibuni ama ni ya hovi ya hivi karibuni, watoto wanakata tamaa. Wanakuwa kama vile wamepelekwa mahali fulani ambapo ni wamekuwa dumped, au umepelekwa mahali ambapo hata serikali haipathamini. Kwa hiyo ninakubali kabisa na vijana wetu tumekwisha kuahidiana kabisa kwamba wao hawana, utakwenda kuongea nao, hawana cha kuilipa serikali, lakini wao malipo yao ya shukrani kwa serikali ni division 1 na 2. Wameniambia kwamba division 3 kwao itakuwa ni historia.
Tuna deni kubwa sana kwa serikali kwa sababu pesa iliyotumika sio kidogo, na vile vile kwa sababu idadi ya wanafunzi wetu ni kubwa, na wengi wao unakuta wanatokea vijijini, unakuta tumetoka kwenye shule ya kata huko. Kulikuwa na wasiwasi hata vile vyoo, jinsi ya kutumia vile vyoo, kwamba kule kufresh, mwingine anabembea. Lakini tumeendelea kuelimisha wanafunzi wetu
Viongozi hawa hawakusita kuelezea hisia zao juu ya utendakazi wa TBA ulio na viwango, na hata mkuu wa shule ya sekondari ya Kigoma akatoa shime kwa serikali kutoa fedha
Ni division 1 na 2. Wameniambia kwamba division 3 kwao itakuwa ni historia.
na vile vile.
kwa wakala huo, kwani kazi walioifanya ni kubwa kuliko fedha walizokabidhiwa awali.
Kama ungeenda kabla ya mwezi wa 12 mwaka jana, ungeweza kwa kweli ukaumia. Unakwenda mabwenini yamechakaa, unakwenda kwenye ukumbi wa chakula, unakwenda kwenye maktaba, utadhani watu walikwisha kuhama. Kwa hili ndio lilikuwa kubwa, kwamba ni shule za muda mrefu na hazijafanyiwa matengenezo, sakafu zimechakaa, kuta zilichakaa na zingine zilianza hata kuwa kanyufa. Kwa hiyo hili ndio haswa serikali iliamua kufanya hayo.
Hii shughuli wanayofanya ina gharama kubwa, lakini wameshapewa 30% mpaka sasa hivi. Lakini hii shughuli inaonekana wameenda, sio wametumia kama wamepewa milioni 300, sina uhakika kabisa exactly figure waliopewa. Hii shughuli katika kufanyika kwake inaonekana inawezekana ikawa imefika mpaka huenda hata milioni 500. Sasa kama walipewa 30%, basi ni muhimu kwamba ile amount iongezewe ili at least, kwa sababu naona sasa hivi wanaenda kidogo, spidi imepungua.
Mbali na sera za ubora, wakati pamoja na gharama nafuu, Wakala wa Majengo hapa nchini TBA unahakikisha kuwa kila unapotekeleza mradi, wanaonufaika na mradi huo ni watendakazi kutoka maeneo husika. Je, hali ikoje kwa watendakazi walio kwenye mradi wa ukarabati wa shule hii kongwe ya sekondari ya Kigoma?
TBA wanafanya kitu kizuri sana na nafikiri nimekifurahia sana kwa sababu tayari huu mradi umewapatia watu nafasi ya kuweza kupata pato na kuweza kufanya mambo yao ya kimsingi, ambayo sasa hii litakuwa ni fursa kwa wakazi wa Kigoma ambao nao sasa wameweza kujumuika kwa pamoja kufanya kazi kama hii. Na vile vile naona kwamba ni TBA wamefanya kitu kizuri sana ambacho kwanza kabisa wametuandalia mazingira mazuri sana ya kujifunzia na kufundishia.
Mradi huu wa TBA umenifurahisha kwa sababu nilikuwa sina hata chakula, watoto wangu nawapatia chakula kizuri, wanakula na wanavaa, wanafua, wanaoga. Kwa kweli namshukuru Mungu.
Wahenga walisema usione vyaelea vimeundwa. Wakala wa Majengo hapa nchini TBA ndiyo taasisi inayotekeleza ukarabati huo uliohusisha pamoja na mambo mengine ujenzi wa mfumo mpya wa maji taka. Na hapa meneja wa TBA mkoa wa Kigoma Mashaka Mgala anasema kazi imekamilika kwa zaidi ya 80%.
Imeweza mpaka ikafika mwezi wa mwanzo mwishoni tulikuwa tumekamilisha na wanafunzi wakawa wameanza kutumia. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza, 85% ya mradi umeshakamilika, kwa maana ya madarasa yanatumika, mabweni yanatumika. Sehemu kubwa ambazo zimebaki kwa sasa hivi ni sehemu ya jiko ambayo tuko kwenye harakati za kukamilisha. Sasa iliyobaki ni floor na sehemu chache chache. Alafu sehemu nyingine ambazo hazijakamilika ni ujenzi wa mabweni mawili mapya ambayo nategemea kama yakikamilika yatakuwa na uwezo wa kuchukua wanafunzi 40 kila bweni.
Zaidi ya shilingi milioni 900 ndizo zinazotarajiwa kutumika katika ukarabati pamoja na ujenzi wa baadhi ya miundombinu mipya ya shule ya sekondari ya Kigoma utakaotoa taswira tofauti na kama ilivyokuwa ikionekana miaka michache tu iliyopita. Hakika ijue TBA ndiyo mkombozi wako.